Rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza, ni kusalimu dakika hii kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Sasa leo nataka nikufundishe rafiki yangu, ukiona una mentality hizi, ndugu yangu, umejifunga kwenye mapenzi, umejifunga kwenye uchumba, na yawezekana basi utakuwa ni mhanga ambaye utakuja kujuta, lakini kumbe ingebidi wewe unacheza cheza kama ndama aliyezaliwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu, iko hivi: ukiona umejifunga kwa haya kwenye uchumba, rafiki yangu, ni hatari. Kwanza ukijiona kwamba yule ambaye alikuchumbia au yule ambaye alikuja akakwambia nitakuoa, alafu ukajifunga kwake na akakwambia nivumilie, ndugu, umeshaingia kwenye gereza la mapenzi. Nikiwa na maana gani? Hebu angalia hichi kitu. Ni mtu ambaye hajui ni lini ataoa au ni lini ataolewa. Ni mtu ambaye maisha yanabadilika. Ni mtu ambaye mawazo ya mwanadamu hayako stable, yanaweza kubadilika. Ni mtu ambaye kadiri unavyozoeana na mtu, ina maana kuna possibility ya kuzidi kukuona wa kawaida. Sasa mentality hizi zote zinakufunga kwamba umejifunga kwenye nira isiyoeleweka. Nikiwa na maana gani? Leo mnacheka, kesho mnaweza kulia. Ni wangapi ambao walianza wanarukaruka, leo wanaruka kichura? Ni wangapi ambao walikuwa wanashangilia, leo wanalia? Ulishawahi kuona mpira ukipigwa, unapofunga unashangilia, unapofungwa unanuna? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Safari ya maisha ya mwanadamu huwezi ukajua muda wote, saa yoyote, dakika yoyote anaweza kubadilika. Sasa uhalisia na ukweli wa mwanadamu unaupata muda huu huu, saa hii hii, dakika hii hii, na kwenye maamuzi haya haya. Sasa ukiona mtu anakuambia nivumilie mwaka, nivumilie miaka miwili, nivumilie miezi mingapi, ndugu, usikubali. Kama bado hajawa tayari, acha atapata wengine. Wewe sasa hivi kuwa sokoni na utapata mtu wa sokoni. Ni kama vile wanunuzi wamekuja sokoni, wamekuja kununua bidhaa, alafu wewe unaitunza bidhaa kwamba namtunzia mtu fulani. Je, akifa huko huko itakuwaje? Au asipokuja itakuwaje? Kwa hiyo chukua hatua leo kwa kitu kilichopo leo, upate matokeo leo, ya kesho yatajijua. Usihangaikie ya kesho na wakati ya leo yanaweza kukutosha. Kitu cha pili, usijifunge kwa kumzalia mchumba na wakati bado hajakuoa. Kuna mamilioni na mamilioni ya wanawake leo wanalia, wanapiga simu, wanateseka kwa sababu walijimwaga twii kwa watu. Walipojimwaga wakabeba mimba. Walipobeba mimba leo wanalea watoto wao wenyewe na soko limeshapungua. Nikiwa na maana gani? Ukiwa haujazaa mtoto kwenye uchumba unakuwa na soko 100% hadi 50%. Lakini ukishazaa mtoto kwenye uchumba unashuka, soko linakuwa 10% hadi 0. Sasa mamilioni ya wanawake wanaoteseka ni wale watu ambao waliwakubalia watu, wakawazalia watu, leo wanalea watoto wao wenyewe. Mwanaume anakuzalisha leo ili akuweke bondi, ili akitaka kukuchezea awe na access kwenye maisha yako. Sasa nataka nikuulize, ni lini utaacha kuwa ni uwanja wa mpira? Nataka nikuulize, ni lini utaanza kujitegemea na kutembea kwa ujasiri na kuwa sokoni kwa gharama ya juu? Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, ukiwa umeshiriki tendo kwenye uchumba, soko lako linapungua, thamani yako inapungua na possibility yako inapungua, si kwa wanadamu tu, hata kwa Mungu. Lakini ukishazaa rafiki yangu, inawezekana ndo umeshafunga soko lako. Utakuja kupata wale ambao wameshawazalisha watu wengine, au utaanza kupata watu ambao wameshaoa. Ina maana mwisho wa mwisho unaanza kujuta, kuteseka na kung'ang'ania kile ambacho kimekukimbia, na unaanza kulia na kujuta hapa duniani. Usikubali kujuta hapa duniani, na wakati unaweza kujitunza na kitu cha thamani kikaja. Lakini kitu cha tatu unachojifunga nacho ni unapotengeneza scarcity mindset, kwamba mimi siwezi nikapata, au hichi kilichokuja ndo hicho hicho. Ndugu yangu, kwenye safari yako ya uchumba unaweza ujikute Mungu alishaandaa wachumba 100, kwamba kati ya hao 100 yule wa 101 ndo atakaye kuoa. Sasa nataka nikuulize, ukichezewa na wachumba 100 utakuwa kwenye hali gani?
Kwa hiyo usipojali maisha yako, thamani yako, utu wako, ndugu, imekula kwako. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wengi utauliza, je, kama wote wanakuja alafu wanahitaji tushiriki, alafu nikawakatalia wakaondoka, wakawa wananikataa, wakawa wananikataa, mimi nafanyaje? Basi bora ni sasa. Ngoja nikuulize, yeyote unayeshiriki naye kabla ya kukuoa, yeyote unayeshiriki naye aliyekuja kwa kigezo cha kuhitaji tendo la ndoa kabla ya kukuoa, ina maana huyo mtu hata umpe tendo la ndoa mara 10,000, mwisho wa mwisho atakuacha. Sasa haya yote nayaongea kwa uchungu, kwa sababu najua maumivu ya wanawake wanaoteseka baada ya kukubali kujitoa kwa watu ni mengi sana. Sasa usiposikiliza ukachukua hatua leo, kuna possibility ya maumivu makubwa sana mbeleni. Ni dada, leo unadanganywa, unahisi ukijitoa ukajipeleka kwa mtu ndo anakupenda, imekula kwako. Ni dada unanisikiliza, unahisi kwamba nisiposhiriki naye huenda atashiriki na wengine. Acha ashiriki nao, wewe jitunze upate mtu sahihi, kwa sababu mwanamke unapochezewa, ina maana unakuwa ni kama mtu ambaye unachukua matope unajipaka, alafu unahisi unazidi kupendeza. Rafiki yangu, ni lini utatoka gizani ili uingie nuruni? Lakini kitu cha nne usichotakiwa kujifunga nacho kama mtu ambaye unataka kuingia kwenye ndoa, usijifunge kwa mtu ambaye hatembei mwendo unakoelekea, safari unakoelekea, njia unayoielekea. Unaenda Canada, mwenzako anaenda Uganda, alafu umeshikana naye mkono. Ndugu, utafika kwanza Uganda, alafu tena unaanza safari ya kwenda Canada. Safari ya maisha, anza kuheshimu muda wako, nguvu yako, fedha yako. Usipoviheshimu rafiki yangu, hakuna mwanadamu yeyote anayethamini maisha yako. Sasa hivi vitu ni vitu ambavyo wengi wamevipuuza, wanahisi ni kawaida, lakini sio kawaida. Lakini cha mwisho kabisa, usije ukajifunga kwa mtu ambaye hamheshimu Mungu. Huyo mtu ambaye hamheshimu Mungu, nakupa uhakika ndoa haitodumu. Utaenda siku mbili tatu, atawaangalia wengine, atakuacha na utaanza kujuta maisha yako yote. Haya nimekufundisha, anza kuyajua, anza kuyafuatilia, anza kuyaamini na anza kubadilika. Imani pasipo matendo, hiyo imani imekufa. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 26. Usipochukua hatua, ina maana kuna possibility kubwa ya kuanza kuteseka. Na mimi moyoni mwangu nisingetaka wewe uteseke, nilitaka uenjoy maisha, upate kitu cha thamani, uwe nyota hapa duniani, uanze kuliliwa na kupigiwa magoti na vitu vinyenyekee mbele yako. Wewe ni wa thamani kuliko chochote na una sura na halisi ya mfano wa Mungu kama anavyosema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 20 ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. I love you so much my friend. God bless you. Mungu akupe hekima, ufahamu, maarifa na ujasiri wa kushinda giza na ili uweze kufanikiwa hapa duniani. Kuna vitabu, kuna ushauri, kuna mamilioni ya watu ambao nimewashauri, nimewaelekeza, nimewafundisha, wamejua kanuni, leo wanatafutwa kama dhahabu. Na wewe ukihitaji utafutwe kama dhahabu au utengeneze thamani yako kama dhahabu hapa duniani, yote yanawezekana leo ukiamini. I love you.